Omuyaya Etafa omushaija wa irungu izoba irungu lya bwekale nyamushoi na nyamukale nyamambisi. Huwa siku zote nasemaga ukweli, na hapa napoongelea natunza lijamaliza mwezi. Mshindi wa tatu kimkoa, kiusanii au kimsanii. Mimi ni msanii sijatoka, na mpaka sasa hivi na imani ya kwamba mmenisubiria kunioji kuhusu tunzo langu, lakini ilianza na ngumi. Huwa nasemaga mimi miaka yangu yote kutoka udogoni Uganda nilikuwa na fight ngumi. Ina maana niliporudi nikaangalia kwenye ngumi na kwenye mziki nikasema okay, acha nirudi kwenye mziki kwanza, alafu baadaye nirudi kwenye ngumi. Mimi sichezi, mimi ni mwalimu, I'm a coach. I train guys, mimi nawafundisha vijana ili wawe kama mimi. Maana kwenye ngumi midali nilichukua, nataka na wenzangu wachukue, ila kwenye mziki kuna kamuogo na huko unajua kama kipaji kipo. Mzee wa madogi napanda na mbwa kwenye stage sasa hivi na tunzo leo hii nataka vijana wenzangu wacheze ngumi sehemu zote, kasavu kanyama. Na nikiongelea kasavu kanyama si unaelewa? Huku mfupa, huku steki. Kwa hiyo kwenye ngumi yani nagusa kile kidonda changu cha udongoni kilichonitoa hapa nikaenda sehemu fulani afu baadaye nikarudi, lakini vyote ni vyangu, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ila vishawishi vya kuingia kwenye ulingoni labda inawezekana, lakini mpaka inichukulie muda. Acha niwaibue wenzangu kwanza.
Pengine uoni kushika yote mawili pengine ndio yanachelewesha kimojawapo kufanya vizuri?
Na huku kijini nalima, naimba, nacheza ngumi, nawafundisha wenzangu. It's a part of my life, it's my future man. Yep, kwenye mziki sijatoka, lakini ngumi ndio nilikoanzia.
Pengine kushika yote ya ubondia na kushika ya usanii, huoni kwamba ndio vinapelekea pengine usiweze kutoboa haraka kwenye kimojawapo kati ya hivi?
Napenda sana kuongezea majukumu kwa hilo, kwenye ngumi, kwenye mziki, kwenye kilimo niongezee vingine. Nitakuwa na balance muda, lakini na imani ya kwamba kila kitu kitaenda vizuri. Mziki sasa hivi inaendelea vizuri, niko vizuri. Lakini kwenye ngumi unajua kila kitu kinakuwa na wakati wake, sio kwamba masaa 24 inakuwa kwenye ngumi tu. Inatokea miezi miwili mitatu tunakuwa busy, miezi mitano. Kikubwa zaidi ni kulinda fitness, kufanya mazoezi ukakaa huko fiti. Muda ukipatikana, nafasi ikapatikana, kama lazima uitumie. Kwa hiyo siwezi kulala na kipaji changu na wakati naona vijana wangu bado na umuhimu wa kuwasogeza mbele.
Nini ambacho nawaambia mashabiki wako wa kimuziki ambao pengine ni muda mrefu wamekuona?
Waniongezee mbwa warefu, maana huwa kuna sehemu naenda kumpata mnyama, kama sina mbwa warefu wa kukimbia vizuri mnyama simpati. Waniongezee mbwa na kunipushi kwenye Twitter, Instagram, Facebook. Mimi ndo mzee wa ninye nkuba nembwa jukwaa ninye kaige mushaija wa irungu OMUYAYA ETAFA Mr. Chinga Nsinaya mbwena ija kipancha chonkati nkurwana nyina nabo naleta ila tubashabire.
Malizia na kionjo.
Mwasho wago imanyama. Mwije mwerebere ekyaresire Bukoba Amini omushaija wa Mayunga akakwata embundu akatera emizinga. Mbwenu twaleta ababokisa nisha banywe n'abakagera mwije mwerebere ekiro kyo rwa mukaga. Kabila zonga ndatamu kyokka nja kwolekamu kidogo.
Haya.